Kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokozi Pemba, mrakibu mwandamizi Salum Feruzi Londo. Actually tumepokea taarifa ya moto mnamo saa 8 kasoro dakika 10, saa 7 kama na dakika 50. Baada ya kupokea taarifa hii ya moto, kama kawaida yetu wa zimamoto, tumechukua hatua ya kufika kwenye tukio. Baada ya kufika kwenye tukio, tumekuta moto unaendelea kuwaka. Chanzo cha moto kwa kweli hakikuweza kufahamika kwa mara moja mpaka sasa hivi, ila kulingana na moto pale ulipotokea, kwa sababu moto unasababishwa na vitu vitatu, tunaweza tukasema kuni, joto na hewa. Sasa items zilizokuwa kwenye lile duka kuna rangi, lakini pia inasemekana umeme umo, lakini na hewa pamoja na ujenzi wetu, penetration na mambo mengine kama hayo ya kitaalamu. Kwa hivyo vitu kama hivyo vinaweza vikasababisha moto, vitu vitatu. Kwa hiyo sasa uchunguzi wetu utakapokamilika, tutaweza kubaini kwamba aidha joto limetokana na umeme, lakini moto hasa umesababishwa na vifaa vilivyokuwemo humu vya ujenzi, rangi hizo, tina, hivyo vyote ni vilipuzi, rangi za spray, ndio maana mlikuwa mnahisi milipuko na mioto ile yenye sauti, yote imesababishwa na vifaa vilivyokuwemo humo ndani. Lakini jambo jingine ambalo pamoja na moto kutokea, lakini limeweza kusaidia kuweza kudhibiti moto huu vizuri ni kutoa taarifa kwa wakati. Pindipo unapotokea moto, hata ukiwa mdogo kiasi gani, jaribu kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika ili viweze kuchukua hatua stahiki. Changamoto tunazokutana nazo kwenye hizi kazi kubwa sana sana ni miundombinu. Miundombinu, masafa baina ya kituo cha zimamoto na kituo kinginecho, masafa ya huduma zetu. Lakini hii changamoto hii ya masafa tumeweza kuitatua kutokana na kituo chetu kipya ambacho sasa hivi kina takriban mwaka mmoja kilichokuwepo Kijichame. Kama si kutokuwepo na kituo kile, hii athari ya moto ingekuwa kubwa zaidi. Lakini tupende kushukuru Mungu kwamba athari imewahi kudhibitiwa na moto haukuwahi kuathiri sehemu kubwa kulingana na kile kituo chetu kipya cha Kijichame. Changamoto nyingine tunayokabiliana nayo ni vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji ambavyo tunaweza kupata maji kuweza kuzima moto, na hasa kwenye makusanyiko kama haya, masoko, kwenye maduka mengi, tunashauri kuwe kuna vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kuwasaidia wazima moto kuweza kupata maji na kuzima. Tungekuwa tuna hivyo vyanzo vya moto kwenye maeneo ya masoko kama haya, hata kuumiliki moto huu ingekuwa ni rahisi zaidi kuliko kuomba msaada wa maji kutoka vituo vingine vya jirani. Kama leo tumeomba msaada kituo cha Wete, lakini na Chanjaani Chake Chake kwa ajili ya kutupa msaada wa maji. Laiti kama maji yangekuwepo hapa hapa, basi moto usingeweza kuathiri kiasi hichi ambacho tumeweza ku.
Kutoka kwa ndugu yetu Hele katika majira ya saa 7 dakika 50 za mchana. Hatua tuliochukua ni kuweza kufika kwa wakati katika tukio hili na kuweza kuendelea na uzimaji wa moto huu. Ila katika hilo kuna changamoto ambazo zimetukabili. Moja ni miundombinu katika masuala ya ujenzi. Ukiangalia uhalisia, tuweza kufika kwa wakati na kuweza kufight katika zoezi zima la kuzima moto, lakini tumeshindwa kufanya kazi yetu kwa uhalisia wenyewe kutokana na muundo ule wa ujengaji wa ile nyumba zenyewe. Hakuna njia ambazo wameacha kutoka nyumba na nyumba, kitu ambacho ni changamoto kubwa na kimepelekea kwa mfano kuweza kuingia kwa ndani gari yetu kuweza kuzima moto kwa uharaka zaidi. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ambacho tulikuwa nacho ilikuwa kama changamoto ni upepo wa miundombinu ya maji. Tuko Konde. Konde ni senta ya mji wa miongoni mwa miji ya kaskazini Pemba. Lakini tumeweza kuona kwamba hakuna source ya hydrant, kitu ambacho gari yetu imeweza kumalizika maji kwa hatua ya kwanza, lakini tulichukua muda mwingi, na kama isingekuwa kupata msaada kupitia kwa kituo chengine, basi ingekuwa hasara kubwa zaidi ingeweza kutokea. Sasa tunawaomba sana watu wazawa kuweza kulifikiria hili, yani watuwekee wazi Ili tuweze kupata maji kwa kuzimia moto yanapotokezea matukio. Lakini pia kama wazima moto, maji ndio silaha yetu. Kwa hiyo lazima sawa wakubali wasikubali waweze kuwasiliana na sisi kutuwekea uwazi, na vinginevyo hasara inaweza kuwa kubwa kwa janga la yanapotokea majanga kama haya. Lakini pia kuchukua fursa hii kumshukuru zaidi Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kuweka kila wilaya kuweza kujenga kituo cha zimamoto. Kwa mfano kama leo walioweza kufika kwa wakati kabisa hapa ni wenzetu kutoka Kijichame ambao wametumia takriban dakika 7 tu kutoka Kijichame hadi kufika hapa Konde sokoni. Lakini sambamba na hilo, wenzetu kutoka kituo cha Wete wamechukua zaidi ya dakika 15 ambapo ndio iliyopelekea ufanisi katika utendaji wa kazi hii.
Naitwa na Inspekta Mtumwa Said Ali wa kituo cha zimamoto na uokozi Kijichame. Tumepokea ajali ya moto kwa masikitiko kutoka kwa ndugu Halef kwa kuna moto maeneo ya Konde sokoni. Tumeondoka, tumepigiwa simu saa 7 na dakika 53 na tumefika eneo la tukio saa 8 kamili. Tulipofika moto unaendelea mkubwa, na tukajaribu kuwapigia wenzetu wa kituo cha Wete ili kwa msaada. Moto huo ilikuwa sisi hatumudu peke yetu, na wao wakachukua hatua ya kufika kwenye tukio.